Nimekuwa nikifundisha somo linalosema nguvu isiyoonekana zinaweza kuamua aina ya maisha ya mtu. Nguvu isiyoonekana inavyoweza kuamua aina ya maisha ya mtu. Na nilisoma kitabu kile cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa 3. Waibrania 11 na ule mstari wa 3, na inasema hata vitu vinavyoonekana havifanywi kwa vitu vinavyoonekana. Hata mambo unayotaka yatokee hayafanywi kwa vitu vinavyoonekana, huwa linafanywa kwa nguvu isiyoonekana. Chochote kile unachotaka kitokee huwa kinaamriwa na nguvu isiyoonekana. Sasa leo twende kidogo, kuna kitu ambacho najisikia tukitindue. Kitabu kile cha Danieli sura ya 4. Danieli sura ile ya 4. Tutasoma mistari mpaka 33, ni mistari mingi kidogo. Lakini anzia tu ile Danieli 4:4. Anzia mstari wa 4 ule. Nasemaje?
Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu.
Ndiyo.
Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto,
Umeona maneno hayo? Ndiyo. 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 Nikawahadisia ile ndoto.
wao wasiweze kunijulisha.
Katika kitu cha kwanza, Nebukadneza baada ya kuota ndoto asiweze kuitafsiri. Watu wa kwanza aliwaita watu ambao wanatumia nguvu zisizoonekana. Alikuwa na majeshi, angeweza kuita majeshi wamwambie tafsiri ya ndoto hii ni nini, lakini yakajua kutokana na jambo hili ili liweze kwenda, akawaita wachawi na waganga na wenye hekima wamsaidie kumtafsiria ndoto hiyo. Manake ni nini? Anachotafuta ni nini? Nguvu zisizoonekana zimpe majibu yanayoonekana. Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo.
Amen.
Endelea mbele pale kidogo. Mistari mingi leo kidogo.
Wao wasiweze kunijulisha tafsiri ile.
Wasiweze kunijulisha tafsiri ile.
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Umeona maneno hayo? Ina maana jina la Danieli aliitwa Belteshaza, lakini jina la Belteshaza maana yake ni miungu ya Nebukadneza. Jina la Shadraki ni miungu ya Nebukadneza. Jina la Abednego ni miungu, sio jina la Biblia. Ndio maana sio kila jina ambalo unalikuta kwenye Biblia ni la kibiblia, lingine ni la miungu. Endelea mbele kidogo.
Tena ndani yake inakaa miungu.
Tena ndani yake inakaa miungu. Hisia Danieli anasema niliota mti umepanda mpaka juu, majani yake yametawanyika, moyo wake ubadilishwe uwe moyo kama nani? Wa mnyama. Anasema paka vipindi 7 vipite. Mstari wa 17 anasema hivi, amri hii imekuja kwa agizo la watakatifu. Sasa Danieli aliposikia ile ndoto, mstari wa 18 akafanyaje pale?
Mimi Nebukadreza nimeiona ndoto hii, na wewe e Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
Ndio. Wewe Belteshaza. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza Akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha.
Ndiyo.
Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake.
Ndiyo.
Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako.
Ndiyo. Bwana wangu. Ndiyo. Mstari wa 20 sasa pale.
Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa, na ndege wa angani walikuwa na makao katika matawi yake.
Ule mti uliouona, uliokuwa, ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni wewe, e mfalme,
Ni wewe e mfalme.
uliyekuwa,
Anasema ule mti uliouota ambao ulikuwa na nguvu ni wewe. Sikiliza, nataka nikuongeze vitu vya ndani kidogo. Ukinielewa utaanza kujua nguvu isiyoonekana inavyoweza kufanya kazi. Sema nguvu za giza zitatumbua kwa jina la Yesu. Tunaenda na tunatoka kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, kila nguvu ya kichawi na ya kiganga na kinajimu zinazotumika kuharibu maisha yangu siku ya leo nimekamata nguvu ya Yesu na damu ya Yesu kuangusha kila miungu iliyozuia maisha yangu yasifanikiwe, biashara yangu isifanikiwe kwa jina la Yesu.
e Yesu, kila nguvu ya kichawi na ya kiganga na kinajimu zinazotumika kuharibu maisha yangu, siku ya leo nimekamata nguvu ya Yesu na damu ya Yesu kuangusha miungu iliyozuia maisha yangu isifanikiwe, biashara yangu isifanikiwe kwa jina la Yesu.
Ile miungu inayosimama kuzuia mambo ya maisha yangu yasiweze kuinuka, jioni ya leo ninaiangusha kwa damu ya Yesu.
Miungu inayosimama kuzuia mambo ya maisha yangu yasiweze kuinuka, siku ya leo naiangusha kwa damu ya Yesu.
Mstari unaofuata akasemaje? Nataka nikuonyeshe mambo ya ndani. Hii ni tafsiri Danieli anampa Nebukadneza. Anasema mzee, ulitegemea wachawi, ulitegemea waganga, ulitegemea wenye hekima, lakini hii issue yako inahitajika nguvu nyingine isiyoonekana zaidi ya waganga.
Amen.
Akasemaje pale? Endelea mstari wa 22 pale.
Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni na mamlaka.
Ni wewe mfalme. Ndiyo. Ndiyo. Alijiona yeye anaweza. Nisikize nikwambie kitu. Hayupo mwanadamu ambaye anaweza akategemea nguvu zake mwenyewe akakaa mahali akadumu milele. Akitokea mtu ambaye atajua kucheza na nguvu za ulimwengu wa roho zisizoonekana, ataondoka tu. Au ni mfalme, au ni kiongozi mkubwa, au sio kiongozi, au ni mfanyabiashara, ataondoka tu katika jina la Yesu.
Amen.
Hautakaa mahali kwa kutegemea kwa sababu mimi nimemaliza masters. Hautakaa mahali kwa kutegemea mimi kwa sababu nina mtaji mkubwa. Nisikilize, kama hautakuwa na nguvu ya kutosha, wakija wengine wenye nguvu kuliko wewe watakuondoa. Wewe hujaona wanaume sasa wanaondoka, wanaacha familia. Unajiuliza huyu baba ana shida gani? Kumbe kuna mwanamke mwingine ametumia nguvu nyingine isiyoonekana, amekuzidi kete. Unaanza kulalamika, haikusaidii kitu. Kwa sababu gani? Huyu ametumia nguvu nyingine isiyoonekana. Endelea mstari wa 25 pale. Wewe lazima utatoka leo. Kuna miungu itadondoka katika jina la Yesu. Mstari wa 25 inasemaje pale?
Tena kwa kuwa mfalme alimwona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema,
Ndio. Akishuka kutoka mbinguni, ina maana akaona nguvu nyingine isiyoonekana. Akafanyaje?
ukateni mti huu mkauangamize, ili kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani ya mololo ya kondeni,
Akasema ukateni mti huu. Ndio. Ndio. Luka mstari wa 25.
ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu,
Utafukuzwa mbali na wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe.
Umeona maneno hayo? Utalazimishwa. Nisikize nikwambie kitu. Nguvu isionekana inapoanza kufanya kazi, mtu analazimishwa. Anataka hataki, atakula. Wateja wataki, wanataka, watakuja kununua kwenye biashara yangu. Wanataka wataki, wataleta. Mungu anamwambia Nebukadneza, pamoja na ufalme wako, katika kitu ambacho mimi haujajua, Kuna kitu kinaitwa nguvu isiyoonekana. Hii nguvu, kuna watakatifu walifika sehemu wakaomba, wakasema huyu mzee tunakuondoa hapa, mzee tunakutoa hapa. Biblia inasema akaonekana mtakatifu anatoka mbinguni, anatumia nguvu nyingine isiyoonekana kutoka kwa Mungu. Akasema tumekulazimisha, utaenda kukaa mapolini miaka 7, utakula majani pamoja na ng'ombe, utakula majani pamoja na mifugo mingine. Unaona kama ni pilau, kumbe ni majani. Sio wewe, ni nguvu isiyoonekana inakulazimisha. Ni watumishi wa Mungu, sio kama mnanielewa hapa.
Amen.
Mtu yoyote anapoanza kutafuta nguvu za namna hii, aamliwi vitu vyake kwa kutumia macho ya kawaida. Biblia inasema huyo mtu analazimishwa kwa nguvu hiyo. Kuna watu walikuwa hawataki kukupa. Wasema hatumpi huyu hela, hatumpi kazi, hatumpi kitu. The moment unapoanza kujua huyu Nebukadnezar nisumbui mimi, nina uwezo wa kumtindua. Kuna nguvu nyingine inaweza nikaingiza ndani yake. Mahali pale pale ambapo alikuwa anaona hapafai, leo ndo ataishi. Nebukadnezar aliamrishwa na nguvu ya Mungu miaka 7. Kuna nguvu nyingine ambayo inaenda kumlazimisha huyo mtu afanye kile ambacho wewe unakitaka.
Amen.
Kuna vitu tutavilazimisha leo hapa.
Amen.
Nasema kuna watu tutawalazimisha leo hapa.
Amen.
Wanasema hii mimi sitaki, watataka tu. Wanasema mimi siendi, wataenda tu. Wanasema hiki mimi sito, watatoa tu.
Amen.
Mama yangu, hebu nisome kitabu cha Luka sura 18. Kuna kitu Mungu amenikumbusha hapa. Nisikilize watumishi wa Mungu, watatoa sio kwa sababu wanataka, watatoa kwa sababu umelazimisha. Kuna nguvu tutailazimisha leo hapa.
Amen.
Nasema kuna nguvu italazimishwa leo hapa.
Amen.
Kuna watu tutawalazimisha leo hapa. Nasema wataachia kwa jina la Yesu. Nasema watatoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wataenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nebukadnezar akasema mimi ni mfalme. Wakasema don't worry. Wale watakatifu wakasema hatuna shida na cheo chako. Sisi tunajua wapi kutindua. Wakasema mimi ndio mfalme. Wakasema sawa. Wakasema tumekulazimisha miaka 7 pamoja na ufalme wako, utakaa mapolini, utakula majani, utakula majani, utakula majani. Ukisoma mstari wa 33 inasema akaota makucha, akaota manywele, nywele zake zikawa kama ndege. Nani aliyeamua? Ni watakatifu. Walisema tunakulazimisha, utachomoka ikulu, tunakulazimisha, utatoka hapa. Mimi sijui kama kuna mtu atakilazimisha leo kitu hapa. Nasema sijui kama kuna vitu mtu atavilazimisha leo hapa.
Amen.
Anasema maskini utaondoka hapa, ufukara utaondoka hapa. Kuna watu hawataki, watataka.
Amen. Amen.
Miaka 7 mtu analazimishwa. Hivi ni watumishi wa Mungu, hamjaona mtu anakaa miaka 7, miaka 10 anasahau ndugu zake kabisa. Sio yeye. Ulimwengu wa roho mwingine umemlazimisha. Kalabasanto likashanta. Kuna mambo leo tunalazimisha leo hapa. Nasema kuna vitu tutavilazimisha leo hapa.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna nguvu isiyoonekana tumeitepu. Lakashanta hapa. Hebu nisome Luka 18 pale. Kuna kitu naonyesha watumishi wa Mungu hapa. Luka 18 mstari wa kwanza pale. Japokuwa ipo kwenye nafsi zangu, lakini kuna kitu Mungu ananiambia hapa. Luka 18.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Ndio.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Ndio. Hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu.
Ndio. Akasemaje? Nipa. Ndio.
Naye kwa muda alikataa.
Alikataa.
Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
Ndio. Simchi Mungu wala sijali watu. Kwa sababu ya mjane huyu atafanyaje?
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Nitampatia. Unisikilize nikwambie kitu. Huyu jamaa alikuwa anajisifia kabisa, japokuwa mimi ni mchawi, mimi simchi Mungu, mimi sijali watu, huwa anadhulumu, lakini kwa sababu ya huyu mama alichofanya nini? Akasema no, najua mimi ni mjane, mume wangu amekufa, hakuna mtu kunisemea, hakuna mtu kunitetea. That is not an excuse. Kuna nguvu isiyoonekana itakulazimisha.
Amen.
Nimezungumza na wewe hujanielewa sawa. Akasema ujane wangu sio excuse, umaskini wangu sio excuse, ninajua wapi. Na Jumamosi nitaingia ndani kidogo, kuna vitu vya msingi hapa. Ninajua wapi cha kupata cha kwangu. Akaenda. Huu mfano Yesu ndo anautoa. Yaani nisikilize, huu mfano Yesu anautoa, ina maana huyu mama alikuwepo kabla hata Yesu. Sijui kama mmenielewa vizuri.
Amen.
Hiki kitu Yesu anachozungumzia sio kwamba huyu mama alimwonaga Yesu anafanya miujiza naye huu mfano Yesu anawapa wanafunzi wake. Yaani hata Yesu mwenyewe kipindi huyu mama anafanya mambo haya, Yesu mwenyewe hakuwepo, lakini anasema sikilizeni mfano huu. Kulikuwa kuna mwanamke, kulikuwa kuna kazi, hamchi Mungu. Anawapa mfano huu. Ina maana huyu mama alipokea imani hata Yesu hayupo. Lakini akakaza. Akasema ninajua kuna nguvu isiyoonekana inaweza ikamamlisha kazi. Leo kuna vitu tutavilazimisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama yangu nisikilize. Hey. Hamna kukata tamaa. Ilimradi umeingia kwenye ufalme wa Mungu. Haturudi nyuma, haturudi nyuma.
Amen.
Haturudi nyuma.
Amen.
Haturudi nyuma. Hata kama tunavaa ndala zimetoboka, haturudi nyuma mpaka tutavaa kiatu cha 500,000.
Amen.
Haturudi nyuma. Hata kama tunakaa mahali ambapo chumba kimoja na watoto wetu wote, haturudi nyuma.
Amen.
Tunakaza mpaka tutajenga apartment na tutapangisha. Haturudi nyuma kwenye ufalme.
Amen.
Anasema je, hamjaweza kupigana mpaka kumwaga damu? Lika santa rababa. Kutoka sura 7 mstari wa 8. Leo kuna access tutaipata. Kuna miungu itaachia leo. Lika papa shato. Kuna miungu itaachia. Leo nisikiza maombi ya leo. Ile miungu inaoachilia nguvu nyuma yetu ili kutukwamisha. Leo ndio tunashughulika nayo.
Amen.
Kwa sababu iko miungu watu wanaotumia miungu ya kichawi, miungu ya kiganga, iko miungu nyuma. Leo tunataka tufanye application ya nguvu ya Mungu juu ya miungu inayotumika juu ya maisha yetu. Kuna vitu unalazimishwa kufanya, kumbe sio wewe. Nebukadneza alilazimishwa kufanya vitu, kumbe sio kwa hiari yake. Miaka 7 akalazimishwa. Ina maana kuna mambo mengine unayafanya sio kwa sababu unataka, kumbe unalazimishwa. Hivi nyewe uje kufanya jambo unashtuka kusema hivi ni mimi nimefanya hili jambo. Ile kitendo cha kushtuka kumbe ulifanya kutumia force nyingine. Kuna mtu alilazimisha ukafanya vitu hata mwenyewe hutaki. Mpaka unashangaa unasema hivi kweli mimi ni wewe sawa, lakini kumbe ulilazimishwa. Leo kila miungu inayotulazimisha kufanya vitu ambavyo si vya kwetu leo itatinduliwa.
Amen.
Siku zile nilikupa mfano hapa. Nikamwambia lile pepo likamwambia Mungu, nitatoka nitaingia kwenye manabii 400, nitamdanganya mfalme, ataenda vitani, atapigwa. Umeona? Yaani watu waenda vitani kupigana, kumbe wamelazimishwa na nguvu nyingine. Unatoka hapo unaenda kufanya jambo fulani, kumbe umelazimishwa, sio wewe. Wewe utatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema hiyo miungu haitatutumikisha.
Amen.
Hiyo miungu haitatutumikisha.
Amen.
Soma Kutoka sura 7 pale. Anzia mstari wa 8 pale.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Akawaambiaje? Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Ndiyo. Ikawa nyoka.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Na wachawi na waganga wa Misri wakafanya hivyo kwa uganga wao.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka.
Ikafanyaje? Zikawa nyoka. Nisikize nikwambie kitu. Unafanya biashara na mwenzako anafanya, umebadilisha fimbo yako kwa nyoka, naye amebadilisha. Isikutishe. Soma mstari unaofuata sasa.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao zote.
Lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo yao. Unisikize nikwambie kitu. Wana uchawi hatukatai, wanaloga hatukatai, wana mizimu yao hatukatai, lakini sisi ipo nguvu nyingine ya kumeza nguvu zao.
Amen.
Usianze kushindana nao, no. Wakatupa fimbo zao. Na wewe wanaona wanatumia nguvu zisizoonekana. Wewe umetumia nguvu isiyoonekana na yeye akatumia nguvu isiyoonekana, akabadilisha fimbo zao zote zikawa nyoka. Tupe uthibitisho sasa kwamba wewe nguvu inayofanya kazi ndani yako ni zaidi ya nguvu zao.
Nasema kuna vitu vitamezwa leo hapa.
Amen.
Fimbo zao zitamezwa hapa.
Amen.
Biashara zao zitamezwa hapa.
Amen.
Yeyote anayetumia uchawi ili kukutisha, nasema atamezwa kwa jina la Yesu. Yeyote anayetumia nguvu za giza ili kukuzuia, nasema atamezwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hatutaogopa fimbo zao. Fimbo zetu zitameza fimbo zao. Hatutaogopa maisha yao. Maisha yetu yatameza maisha yao. Hatutaogopa biashara zao, kwa sababu kuna nguvu ya kwetu zaidi ya nguvu zao.
Amen.
Usiogope wameanzisha biashara kama ya kwako. Don't worry. Usiogope wamefanya kitu kama cha kwako. Don't worry. Nasema cha kwako kitameza cha kwao.
Amen.
Kumbuka maombi ya leo. Miungu yoyote inayotumia nguvu isiyoonekana ili kunyamazisha cha kwetu, nasema kitamezwa, kitaharibika leo.
Amen.
Maombi ya leo si ya kawaida. Ila nguvu zisizoonekana zinazotumika kunyonya maisha yetu, nasema tutanyonya maisha yao.
Amen.
Wametupa fimbo zikawa nyoka, na wametupa fimbo nao zikawa nyoka. Lakini Biblia inasemaje? Fimbo ya Haruni, fimbo ya Haruni, biashara ya kwako itanyonya za kwao.
Amen.
Nafasi yako itanyonya za kwao.
Amen.
Hakuna uchawi utakaofika sehemu kutuzidi kete.
Amen.
Leo maombi ya leo, mnisikize kidogo. Ni maombi very serious. Uchawi unaotumika kumeza cha kwetu, nasema leo tunameza vya kwao. Hawatakaa kwenye kiti, tutawahamisha miaka 7. Watakaa mapolini miaka 7. Watakaa nje ya ofisi miaka 7. Watatoka kwenye game. Usitishwe na cheo, tishwa na nguvu isionekana. Usitishwe na mtu anakutisha na nguvu inaonekana, isionekana. Wakasema hatuwezi kupambana na Nebukadneza, sawa, lakini kuna kitu tutakitafuta hapa. Kuna mtu tunamuondoa. Rika pasanto kalaba. Ripa papa shente likopo. Rika santo lakapa.